Serikali ya Jubilee ikiongozwa na Uhuru Kenyatta, ile ya kutoka Kenol kuja mpaka hapa Marua, nilikuta hiyo barabara ikiwa 60%. Sasa tumefikisha 95%. In fact, naenda kuangalia saa hizi pale Marua mahali exchange iko. Neguo, ile barabara ambayo ilikuwa Mau Mau Roads nilikuta ikiwa 25%. Leo mimi nawaambia imefika 70%. Kabla ya mwisho wa mwaka huu barabara zote za Mau Mau kilomita 600 tutakuwa tumekamilisha, na zile barabara zingine zote katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Nyeri? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo mimi nimetoka hapa Kabiruini na tumekubaliana na tumetafuta vijana, kwa sababu sio vijana wote wamepata kazi. Tumetafuta vijana 6,900 kutoka hapa Nyeri, kutoka Murang'a, kutoka Kirinyaga, kutoka Nyandarua. Leo hapa Kabiruini tumewapatia pesa shilingi milioni 260 wafanye biashara. Nyinyi mnanielewa? Neguo, mnanielewa? Kwa sababu tunataka mbele na nyuma, juu chini, kila kijana apate nafasi aidha ya kufanya kazi ama ya kufanya biashara, ndio kila mtu aweze kujisimamia. Tunaelewana? Nimesikia jamaa mwingine hapo, ule wa miaka 40, anasema ati shilingi 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaulize, shilingi 50,000 ni pesa kidogo? Mimi nataka niwaambie wala jamaa, wacheni kiburi nani. Nyinyi ni watu matajiri. Kwa watoto wenu 50,000 ni pesa kidogo, lakini kwa hawa wananchi 50,000 ni pesa ambayo inaweza kuanzisha biashara. Na kama nyinyi mnasema shilingi 50,000 ni pesa kidogo, mumekuwa uongozi miaka 40, mumepatia Wakenya wangapi pesa ngapi? Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Si ni bure sana. Mimi nataka niwaeleze hawa majamaa, mimi nilishawaambia hawa jamaa hawana mpango yoyote. Mimi nasimama hapa Nyeri, niko na waziri wangu hapa Mutahi, si ndio? Huyu Mutahi Kagwe. Ile maneno ya kilimo, nyinyi watu wa Nyeri ni wakulima, ni kweli ama si kweli? Nyinyi mlinieleza wakati mlinichagua kama rais, mliniambia ninyoroshe maneno ya kilimo, mliniambia nipunguze gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa 6,000, saa hizi ni 2,500. Mliniambia nifukuze wakora wale matapeli walikuwa wanasumbua wakulima wa chai na kahawa. Kahawa leo imetoka shilingi 70 kwa kilo, imefika shilingi 140 kwa kilo. Maneno ya chai tumenyorosha. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mliniambia ninyoroshe mambo ya elimu. Elimu ndio hiyo, tumeajiri walimu, tumeleta capitation. Hata wale watoto wenu wamekuja hapa, pesa ya kuwasomesha ilitangulia last week kabla watoto hawajafika hapa. Neguo. Sasa mimi nataka niwaulize, elimu tumetengeneza, kilimo tumenyorosha, affordable housing inaendelea, masoko inaendelea, ile hostels inaendelea, SHA na UHC inaendelea. Mimi nataka niwaulize wale majamaa, ajenda yao ni gani? Hawana ajenda ya barabara, hawana ajenda ya shule, hawana ajenda ya matibabu, hawana ajenda ya affordable housing. Ati ajenda yao ni mambo tatu, na watakuja hapa mtawasikia. Watakuja hapa watasema Kasongo one term must go. Hiyo ni kitu inaweza kubadilisha maisha ya mwananchi? Hiyo ni ujinga ama si ujinga bwana? Ni upuzi ama si upuzi? Nimeambia hawa jamaa, kama kwa kweli mnajifanya ati nyinyi ni viongozi, tafuteni sera ama namna gani? Mimi nawauliza watu wa Nyeri, mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, huku Nyeri mtu anachaguliwa kuwa kiongozi kwa sababu ya sura yake, kwa sababu ya vitimbi, ati kwa sababu?